Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema leo kuwa kadri mataifa magharibi yanapoendelea kutuma silaha nchini Ukraine, ndio vita hivyo vinavyozidi kuendelea. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake Turkmenistan, Lavrov amekanusha kuwa Urusi ililenga kwa makusudi eneo lenye maduka katika mji wa Kremenchuk jana Jumatatu, ambapo takriban watu 18 walipoteza maisha kufuatia shambulio la Urusi.
Все средства массовой информации на Западе взорвались видеороликами из Кременчуга, где они показывали кадры горящего торгового центра, обвинив российских военных в том, что они бомбят гражданскую инфраструктуру.
Jana vyombo vya habari katika nchi za magharibi vilionyesha video kutoka Kremenchuk zikionyesha kuchomeka kwa sehemu ya maduka na kulishutumu jeshi la Urusi kwa kulipua miundombinu ya raia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweka wazi hali ya mambo na kueleza kwa kina kilichotokea.
Министерство обороны России четко и понятно разъяснило, что на самом деле произошло.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi ameunga mkono taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwamba kituo hicho cha biashara kilikuwa kitupu wakati wa shambulio la Urusi. Urusi imezilaumu nchi za Magharibi kwa kurefusha mzozo huo na imekuwa ikiyalenga maghala ya kuhifadhia silaha zinazotolewa na Marekani na mataifa ya Ulaya.
Idadi ya vifo kutokana na shambulio la Urusi katika eneo la maduka kwenye jiji la Kremenchuk nchini Ukraine imeongezeka na kufikia watu 20.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelitaja shambulio hilo kuwa ni moja ya mashambulizi ya magaidi ya kikatili katika historia ya Ulaya. Zelensky ameelezea kwamba ni bahati kubwa kwamba wengi kati ya wanunuzi zaidi ya 1,000 na wafanyakazi ndani ya maduka katika jiji hilo walifanikiwa kukimbia. Oleksandr Chernish, mfanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu mjini Kiev anayeshiriki kwenye zoezi la uokozi, anaeleza.
Some of them from Lysychansk, and they were
Baadhi ya watu tuliowaokoa wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo na wengine wamepata mshtuko. Baadhi ya watu walioumia ni wazee, wamevunjika mifupa kwenye sehemu mbalimbali miilini mwao, hali hiyo inayosababisha ugumu sana kutokana na umri wao ikilinganishwa na vijana.
harder for them than for younger people.
Gavana wa mkoa wa kati wa Poltava nchini Ukraine, Dmytro Lunin, amesema watu 36 bado wanazingatiwa kutoweka baada ya shambulio la kombora la Urusi kwenye duka hilo kubwa katika jiji la Kremenchuk. Ukraine inailaumu Urusi kwa kufanya shambulio hilo lililolenga eneo ambalo liko mbali na mstari wa mbele wa vita. Urusi imekanusha kuwalenga raia kimakusudi kwenye operesheni yake maalum ya kijeshi. Wizara ya ulinzi ya Urusi leo imesema jeshi lake lilirusha makombora kulenga ghala la silaha katika mji huo wa Kremenchuk, na mlipuko ulitokea kutokana na kuwepo silaha katika eneo hilo ambazo zilisababisha moto huo mkubwa katika eneo la maduka ambalo lilikuwa karibu na ghala hilo la silaha. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo Urusi ni mwanachama mwenye kura ya turufu, litakutana leo Jumanne kwa ombi la Ukraine kufuatia shambulio hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema shambulio hilo la kombora dhidi ya eneo la raia ni kitendo cha kusikitisha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amemwambia katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwenye mazungumzo yao kwa njia ya simu leo hii kwamba nchi yake inahitaji mifumo ya ulinzi wa makombora ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Gavana wa mkoa wa Poltava Dmytro Lunin amesema zaidi ya asilimia 60 ya kifusi kwenye eneo hilo la maduka kimeondolewa. Kulingana na mamlaka ya jiji hilo, watu 59 wamejeruhiwa na wengine kadhaa bado hawajulikani waliko, pamoja na hao watu 20 ambao mpaka sasa wamefariki. Meya wa jiji hilo la Kremenchuk, Vitali Maletsky, ametangaza kipindi cha maombolezo cha siku 3. Wasimamizi wa eneo hilo la maduka wanachunguzwa kwa madai ya kushindwa kuchukua hatua za haraka baada ya kupokea tahadhari kutoka kwenye mfumo wa kutoa taarifa za dharura juu ya uvamizi wa anga, hali iliyosababisha kutokuchukuliwa hatua za haraka za kuwahamisha watu kutoka kwenye jengo hilo lililoshambuliwa. Urusi imedai kwamba lengo halisi la shambulio hilo lilikuwa ghala la kuhifadhia silaha kutoka nchi za magharibi lililopo mbali kidogo upande wa kaskazini mwa maduka yaliyoharibiwa, lakini mlipuko kwenye ghala hilo ndio uliozusha moto kwenye maduka hayo.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo kwamba Urusi lazima iwekwe kwenye orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi baada ya shambulio la kombora kwenye eneo la maduka katika jiji la Kremenchuk. Amesema Urusi inaishambulia nchi yake kwa mujibu wa mikakati iliyopanga kuilenga miundombinu ya raia. Rais wa Ukraine amesisitiza kwamba ulimwengu unaweza na kwa hivyo ni lazima uchukue hatua za kukomesha ugaidi wa Urusi. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi itasitisha mashambulizi yake mara tu Ukraine itakapojisalimisha na kuitaka serikali ya Ukraine iwaamuru wanajeshi wake kuweka chini silaha zao. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha mkutano wa dharura mjini New York leo hii kujadili shambulio hilo la Urusi ambalo lilitokea wakati viongozi wa nchi za Magharibi wakiahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine, na mataifa hayo makubwa kiuchumi duniani yametayarisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi, ikiwa ni pamoja na kuweka udhibiti wa kiuchumi na kikomo kwa bei ya juu ya mafuta na ushuru wa juu unaotozwa bidhaa mbalimbali.
Mkutano wa siku 3 wa G7 umemalizika na viongozi wa kundi hilo wamesisitiza kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hapaswi kuruhusiwa kushinda katika vita nchini Ukraine. Kansela Olaf Scholz na Rais Emmanuel Macron wametilia mkazo suala hilo, wakati kwa ujumla viongozi wakiapa kwamba Urusi italipia gharama kubwa ya uvamizi wake nchini Ukraine.
Et de manière très claire, ce qui ressort de
Kile tunachokubaliana ni kwamba sio nchi za magharibi zinapingwa na nchi nyingine za ulimwengu, bali ni upande wa amani unapingana dhidi ya upande wa vita. Urusi haiwezi na haipaswi kushinda, na kwa hivyo uungaji mkono wetu kwa Ukraine na vikwazo vyetu dhidi ya Urusi vitaendelea.
et nos sanctions contre la Russie.
Kwa mujibu wa kansela Scholz, vikwazo dhidi ya Urusi vitamalizika pale tu nchi hiyo itakapokubali imefanya kosa kuingia nchini Ukraine. Sehemu ya azimio rasmi lililoonekana na shirika la habari la Reuters inaonyesha viongozi hao wamekubaliana kufuatilia hatua ya kupiga marufuku usafirishaji wa mafuta ya Urusi, na azimio hilo limeziomba nchi nyingine zenye mtazamo kama wao kufikiria kujiunga kwenye hatua hiyo ya kususia mafuta ya Urusi. Aidha, kwa ushirikiano na shirika la nishati duniani IEA, wamesema watatafuta namna ya kupata hatua za ziada za kupunguza ongezeko la bei na kuzuia athari zaidi katika uchumi wa mataifa hayo na jamii zao na duniani kwa ujumla wake. Baada ya kumalizika mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewaambia waandishi wa habari kwamba kundi la G7 lina mshikamano katika kuiunga mkono Ukraine, lakini pia viongozi hao wataendelea kuongeza na kuchochea gharama za kiuchumi na kisiasa kwa Rais Vladimir Putin na utawala wake katika vita hivi. Juu ya hilo, Scholz amesema
Wir werden die langfristigen Aufgaben nicht aus dem Blick verlieren. Wir wollen einen Fortschritt für eine gerechte Welt
Hatutopoteza mwelekeo katika majukumu yetu ya muda mrefu. Tunataka kupiga hatua kuelekea ulimwengu wa haki na kutekeleza wajibu wetu duniani, na miongoni mwa wajibu huu ni pamoja na, kwa mfano, ulinzi wa mazingira, na ndio sababu tumejadili swala la klabu ya mazingira.
darauf verständigt haben, einen solchen Klimaclub.
klabu hiyo itaanzishwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu na tayari misingi ya mradi huo imeshawekwa. Kwa upande mwingine, kwa mara ya kwanza mkutano huo umeitaja China kwa kuikosoa nchi hiyo kutokana na kutokuwa muwazi linapohusika suala la kufanya biashara kimataifa. Wameionya dhidi ya kuhujumu vikwazo vyao dhidi ya Urusi, lakini pia suala la Iran limetajwa, ikisisitizwa kwamba kundi hilo limejitolea kuhakikisha Iran haitothubutu kutengeneza silaha za nyuklia.